Kwa sasa tunajiandaa kurudi Dar es Salaam kwenda kucheza na Namungo tarehe 25 uwanja wa KMC. Kimsingi tumefurahi, matokeo yao tumeyaona, refa wa leo alikuwa fair, tumecheza vizuri. Tanzania Prisons walikuwa wanacheza vizuri sana, wamekaba. Most of time walikuwa wanacheza kwenye row block. It was a very difficult kui open ile defense yao, namna ambavyo walikuwa compact kuanzia kwenye eneo la katikati kuja chini. Walikuwa watano mpaka sita kwenye eneo la defense ya katikati, maana kiungo cha ulinzi plus wachezaji wanne, maana wachezaji 9 mpaka 8 nyuma ya mpira. Maana yake tumefanya kazi ya ziada, na ndio maana striker na mpira, striker na mtumba Leonel Ateba, umeona namna ambavyo amepata wakati mgumu kwa sababu walikuwa wanamfanyia marking, good marking, man to man marking, zone marking, wachezaji wawili mpaka watatu wana mark Leonel Ateba kwa sababu wanajua hatari yake, namna ambavyo ni mbaya kwenye one third ya uwanja, hasa 14 zone. Ukimpa space na kumruhusu kucheza mpira ambao yeye ameusikia ameutawala, wewe atakuadhibu huyu Leonel Ateba. Ndio maana yuko rahisi wa kumark, na mwalimu Fadlu Davids akaona hapana, Leonel Ateba limtoe nje kwa sababu wamemzoea. Ni mwingine Steven Desse Mukwala, na wao yes, alivyoingia umeona kidogo mpira pale mbele ilikuwa inatulia. Nimshukuru kiungo wa mpira playmaker Awesu Ali Awesu. Yeah. Huyu mtoto hatari. Awesu ni hatari, ni sayansi ya mpira kubwa ile Awesu. Kabisa umeona jinsi ambavyo alikuwa, namna ambavyo alikuwa anapiga ina front pass, kila pasi kuna nafasi za mbele. One third ya uwanja yeye alikuwa ameitawala. Quick transaction kwenye eneo la juu. Namna ambavyo alikuwa anasema alikuwa mashambulizi na kufanya mpira utulie kwenye eneo la mbele. Achezesha kulia, kushoto, katikati. Kibu Denis alikuwa au huyu nani Ladack Chasambi kote kwa supply mipira. Alikuwa kama vile wanasema unazungumzia supply maeneo yote muhimu ya kuwapeka mpira. Niseme kwamba amecheza vizuri na mambo kwa quick turning, ametengeneza nafasi na hatimaye Che Malone Fondoh akaweza kupata nafasi ya dhahabu, tukaweza kupata bao zuri sana ambalo kimsingi tumepata la kuongoza, na mpaka dakika hii dakika 90 zinakwisha tumepata alama 3 na goli 1. Tumshukuru Mungu maana bado tuna kazi kubwa ya kufanya, pamoja na hujuma ambazo tunafanyiwa, lakini bado tuna kazi ya kufanya.
Tulize pressure sasa, walau msihamie Burundi bwana.
Sisi Burundi hatuamini, lakini hawa TFF na bodi ya ligi na marefari wa michongo, sisi tutadili nao. Hatuwezi kukaa kimya kwa marefari ambao wanataka kuharibu mpira nchi. Ramadhani Kayoko na washirika wake na genge lake, sisi tutadili naye ngadu tu ngadu, kitanda kwa kitanda. Unaona vizuri kuhakikisha kwamba wanatenda haki kwenye mpira wa miguu. Mpira wa miguu ni chombo ni sekta ambayo inajitegemea. Hatutaki kuruhusu siasa ingie kwenye mpira wa miguu. Ramadhani Kayoko na marefa wote ambao wanafanya kazi kwa maelekezo, hatufai kwenye mpira wetu wa miguu.
Bila shaka ushindi wa leo walau unapunguza pressure sasa kwenu.
Haupunguzi, ndio kwanza umechochea hasira zetu, kwa sababu bado tuna hasira ya kunyimwa magoli ya wazi, penalty 3 pale Benjamin Mkapa na refa wa maelekezo Ramadhani Kayoko. Tuna hasira naye bado.
Yaani hamna tena.
Mimi binafsi kila nikilala kabla sijalala lazima niombe dua Mwenyezi Mungu bali mkute Ramadhani Kayoko. Mimi binafsi kabisa.
Mungu amesema bwana usimwombee mabaya mwenzako.
Mimi ndio wa kwanza kumwombea mabaya Ramadhani Kayoko. Kila nikilala naomba dua Mwenyezi Mungu.
Lakini vitabu vinaeleza hivyo.
Kila nikilala mimi naomba dua Mwenyezi Mungu lolote bali mkute.
Unapingana na vitabu vya dini.
Mimi ndio nakwambia Ramadhani Kayoko sio mtu.
Unapingana na vitabu vya dini Dr. Mohamed.
Ramadhani Kayoko sio binadamu ambaye anapaswa kuchekiwa mechi. Ramadhani Kayoko amesababisha kifo cha mwenyekiti wetu wa tawi la Temeke pale kafariki kwa sababu ya Ramadhani Kayoko.
Poleni sana.
Sasa huyu anastahili kusamehewa. Kuna watu maisha kwa dunia hii hawapaswi kusamehewa, mmoja wapo Ramadhani Kayoko. Mimi nikuta napigwa na wezi mpaka hapo. Mimi mwenyewe nashiriki kupiga.
Baada ya hapa Namungo anafuata.
Of course ni mechi ngumu dhidi ya Namungo, haitakuwa mechi rahisi. Unaona jinsi walivyosajili, ni timu bora sana. Tujipange na kikosi sasa kinaondoka leo usiku kuelekea Dar es Salaam, na sisi wenyewe leo usiku tunaondoka kuhakikisha kwamba tunakwenda kujiandaa vyema Ijumaa, na maana kishindo kesho Ijumaa tuna game tarehe 25 pale KMC. Maana yake ratiba ni ngumu. Hii ratiba ngumu katupangia CEO bodi ya ligi Almas Kasongo, ambao kampuni yake inafaa kampuni ya Almas Kasongo inafaa kazi kwenye jengo la JSM Samana Tower.
Kwani si wote wanacheza ratiba hiyo hiyo? Ngoja Dr. Mohamed, ngoja Dr. Mohamed.
Katuwekea ratiba ngumu.
Leo nyie mmecheza tarehe 22 na Yanga. Wewe umecheza leo hujacheza?
Nimecheza saa 1.
Yanga anacheza leo hacheza? Ndio.
Alafu yeye tarehe 26 6 25. Yes, kapumzika hapo. Ratiba ngumu tunatengenezewa na Almas Kasongo ili tupoteze michezo.
Bwana kila la heri Dr. Mohamed.
Almas Kasongo hatufai kwenye huu mpira wetu.
Pole sana bwana.
Almas Kasongo hatuhujumu.
Pole sana Dr.
Na sisi tumemwambia
Mohamed.
Ndio.
tuko radhi. Tuko radhi. Hata mimi nafaa kuwa CEO bodi ya ligi.
Wewe
Kweli kabisa.
Sifa nazo, nafikiri sina.
basi tende itolewe.
Itolewe tenda Tanzania nzima wana sifa tuombe.
Ukaombe.
Nami Dr.
Ukaombe.
Mohamed Hamisi nitaomba sababu sifa nazo.
Sio mpya bodi ya ligi Dr. Mohamed Hamisi.
Haiwezekani ma CEO amechonga toka ameingia.
Ukishakuwa pale
Toka ameingia Almas Kasongo kuwa CEO bodi ya ligi. Anapendelea timu upande mmoja.
ukishakuwa pale sasa maana yake Simba anacheza tarehe 20 na tarehe 30.
Mimi na balance sina kiongozi.
Okay.
Tofauti na yeye Uyanga umemtawala.
Ameacha professionalism na kazi ameweka mbele. Work ethics ameziweka mbele. And professionalism ameziweka nyuma. Ametanguliza ushabiki na uyanga ndio umemtawala. Leo Simba tunapangiwa mechi kila baada ya masaa 24 tuna game. Juzi tulikuwa Benjamin Mkapa. Leo tumecheza hapa wapi? Mbeya, kilomita 894 kutoka Dar es Salaam mpaka hapa. Kesho kutwa, kishindo kesho Ijumaa tuna mechi KMC Dar es Salaam. Kilomita 800 ngapi? Hiyo body fitness, hiyo body fatigue na mental fatigue tutaipona. Hao ndio, huyo ndio Almas Kasongo.
Poleni sana.
Tuna maumivu makubwa.
Safari njema ndugu yangu.
Tunashukuru Mungu.
Salama Dar es Salaam.
Kila la heri.